Kwingineko, mchujo wa kusaka kikosi kitakachowakilisha Kenya katika mbio za dunia kule Budapest, Hungary umeng'oa nanga hii leo, huku jumla ya wanariadha 12 wakiwemo Faith Kipyegon na Nicholas Kimeli wakinasa tiketi katika siku ya kwanza ugani Nyayo. Tuungane naye Davis Mberia atujuze jinsi mambo yalivyokuwa.
Mbio za mita 10,000 kwa wanaume zilifungua mchujo huu wa siku mbili. Nicholas Kimeli na Daniel Simiyu wakifuzu. Kimeli aliandikisha muda wa dakika 27 na sekunde 29.8.
Yes, I know the 10,000 meters imekuwa challenge sana. So maybe this year it's our year. So we promising you just to be patient. We going to focus for the Kenya.
Ushindani mkali ulishuhudiwa katika mbio za mita 100. Hata hivyo, Ferdinand Omanyala alitimka ndani ya muda wa sekunde 10.09 kufuzu fainali za Jumamosi.
Imekuwa poa cause unajua 10-0 bado ni time fast, so si time slow. So na appreciate nimerun fiti, execution yangu ilikuwa poa, so nitaenda nirudie rudie nione itakuwaje.
Kando na kutamba katika mbio za mita 1500, mshikilizi wa rekodi ya dunia Faith Kipyegon aliweka muda wa dakika 14 sekunde 53.90.
I have the wild card in 1500, and then I thought, yeah, let me do the 5000 because my main big goal is 2025 to 2024, of course, Paris Olympics, to see if I can double. But also this year, I hope going forward to Budapest, I might double 15 and 5.
Lilian Kasait akimaliza nafasi ya pili baada ya kutimka kwa dakika 14 sekunde 56.50. Jumla ya fainali 12 zinatarajiwa kuandaliwa hapo kesho, kuwa wanariadha wa kwanza wawili kukata utepe wakijihakikishia nafasi ya kuwakilisha Kenya katika mbio za dunia zitakazoandaliwa kule Budapest, Hungary, Agosti 19 hadi 27. Davis Mberia, KTN News, michezo.